Ushiriki wa wanawake kwenye siasa na uongozi umekuwa ukipiga hatua mwaka hadi mwaka, ingawa wataalamu wanasema idadi ya viongozi wanawake wa kuchaguliwa majimboni bado haijafikia matarajio. Lakini idadi ya wanawake katika vyombo vya juu vya maamuzi ndani ya vyama kama kamati kuu, halmashauri kuu na mikutano mikuu ya vyama pia bado ni ndogo sana. Hivyo basi tuna nafasi kubwa kama vyama vya siasa na wadau kuboresha mapungufu hayo katika uongozi ili kuwa na jamii iliyo na usawa katika kufanya maamuzi. Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa kama mlezi, ni wajibu wetu kuvishauri vyama vya siasa pale inapostahili, pamoja na kusimamia misingi ya demokrasia, pia kuvikumbusha usawa, kuzingatia usawa wa jinsia na ushiriki wa wanawake katika ngazi za maamuzi. Wanasema ukongwe au mapengo ya kijinsia yaliyopo kwenye mifumo na miundo ya vyama vya siasa kwa vyama vitano: ACT Wazalendo, CCM, Chadema, CUF na NCCR Mageuzi. Hapa nasema hivi kwa sababu niko kwenye forum ya TCD, lakini nadhani hii inakata cross kwenye vyama vyote vya siasa. Nitumie nafasi hii kama mlezi wa vyama vya siasa kuwashauri vyama vya siasa kuitafakari vizuri hii ripoti na kuyafanyia kazi mapendekezo yaliyotolewa kwenye ripoti hiyo. Wanawake wanastahili na wana haki sawa kukaa kwenye meza za maamuzi kwa ngazi zote. Ushiriki wao ni muhimu kwa kujenga jamii iliyoshiriki. Vyama vya siasa ndivyo vilivyoshikilia geti la uongozi nchini. Ndio wanaoamua nani aingie na nani asiingie kwenye uongozi. Napenda pia kumshukuru na kumpongeza mtaalamu wetu Dr. Victoria Liuri kwa kazi nzuri aliyoifanya ya kufanya uchambuzi wa katiba za vyama, manifesto, itikadi za vyama, kanuni na taratibu mbalimbali za uteuzi na kupendekeza namna njema ya kukuza ushiriki wa wanawake katika nafasi za maamuzi. Nitoe rai kwa vyama vya siasa kuzingatia mapendekezo yaliyotolewa na mtaalamu katika ripoti yake ya uchambuzi ili kuhakikisha vyama vya siasa vinaweka na vinaibua mikakati na mifumo na miundo madhubuti katika kuendesha vyama vya siasa vinavyozingatia usawa wa jinsia.
Ushiriki wa kina mama ni muhimu sana, na kina mama wanapaswa kuwa viongozi katika shughuli hii. Ukitazama takwimu za sensa ya mwaka 2022, idadi ya Watanzania ni zaidi ya milioni 61, na katika Watanzania hao zaidi ya milioni 61, idadi ya wanawake inazidi idadi ya wanaume kwa watu kama milioni 1,600,000. Kwa hiyo tuna wanawake wengi zaidi, na ukichukua wapiga kura ambao ni watu wenye umri wa miaka 18 na kuendelea, idadi yao ni sawa na asilimia 51 ya Watanzania wote, kwamba asilimia 49 ya Watanzania wana umri chini ya miaka 18. Sasa tukichukua uwiano huu, ni wazi idadi ya wapiga kura kama wote ambao watajiandikisha wenye sifa ya kuwa wapiga kura, idadi ya wanawake itakuwa 830,000 kuzidi idadi ya wanaume. Kwa hiyo hata wapiga kura wengi ni wanawake. Mzee Cheyo, John Momose Cheyo, mwenyekiti wetu wa kwanza wa TCD, huwa anasisitiza kama mnahitaji ushiriki wa 50 kwa 50, njia nyepesi ni kuwa na uwakilishi wa uwiano, proportional representation, kwamba mkiweka orodha za vyama Ikiwa wa kwanza mwanamke, basi wa pili awe mwanamume. Kama wa kwanza mwanamume, wa pili awe mwanamke. Lakini hii siyo hoja ambayo imetuleta hapa la kujadili kama tuwe na uwakilishi wa uwiano ama uwakilishi wa yule ambaye anaishinda anachukua kila kitu. Hiyo sio mada, lakini mada zetu lazima zijikite pia pamoja na kuwa na uwakilishi ndani ya vyama vyetu. Tusipoteze lengo la kuwa na mfumo wa demokrasia ambapo wananchi wanachagua viongozi wao, wanachagua serikali yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana kwa kuweza kukubali kuja kutuzindulia kongamano hili. Wewe ndio msajili wa vyama, ndio mlezi wa vyama vya siasa. Kwa hiyo tumefarijika kwa wewe kuweza kupata muda na kuweza kukubali kuja kuzindua kongamano hili. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe rasmi uweze kutuzindulia kongamano hili.
Nyaraka mbalimbali za vyama katika kuangalia mapungufu ya kijinsia yaliyopo kwenye mifumo na miundo ya vyama vya siasa. Na lengo la kufanya haya mapitio ni kutoa mapendekezo ambayo yatasaidia kuboresha ushiriki wa wanawake katika vyama, na sio tu kama wasindikizaji, lakini washiriki kama viongozi, waweze na wao kukaa kwenye meza za maamuzi. Kwa hiyo tumefanya mapitio haya kwa vyama vitano ambao ni members wa TCD, kwa maana ya kwamba tumefanya mapitio haya kwenye chama cha CCM, ACT Wazalendo, NCCR Mageuzi, Chadema na chama cha Wananchi CUF. Ni matumaini yetu kongamano letu hili pamoja na mapendekezo ambayo yatakuwa yametolewa na mtaalamu wetu aliyefanya haya mapitio, lakini kwa kuwa kuna viongozi wa vyama, viongozi wanawake ambao hii ndio ajenda yao, lakini pamoja na viongozi wa asasi za kiraia tutaweza kuboresha hii ripoti, lakini zaidi ni kuhakikisha kwamba tunatoa mapendekezo kwa ajili ya kuongeza ushiriki wa kina mama kama viongozi katika nafasi mbalimbali za maamuzi. Mgeni rasmi, katika ratiba yetu tutakuomba utufungulie huu mkutano, lakini baada ya hapo kama itakupendeza na kama utakuwa na muda tutafanya uwasilishi wa hii ripoti. Kwa hiyo kama utakuwepo, na kwa kuwa wewe ni mlezi wa hivi vyama,